Nyingine. Sasa Miss Lilian, tuzungumzie kwa swala la mmesema mlianzia Bagamoyo, sasa hivi mko Arusha. Baada ya kutoa mafunzo kwa hawa watoto ambao wanakuja kwenye hii club ambayo mmeianzisha, ina muda gani kuanzia mmeanzisha?
Aha, tulianza 2019.
2019. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi ni kama miaka 6 hivi inaenda kukamilika mwaka 2025.
6.
Kwanzia mmeanzia Bagamoyo mpaka mmekuja Arusha. Mkishampatia huyo mtoto hii knowledge, ufuatiliaji wa hawa watoto ambao mnawapa hizi skills na knowledge uko vipi? Either mna desturi ya kuwatembelea wale ambao mmeshawahi kuwapatia hii knowledge, au baada tu ya kumpa sasa unamkabidhi kwa mzazi ili aendeleze kile kitu ambacho mmempa kupitia klabu ambayo mmeanzisha.
Aha, asante. Sana sana huwa baada ya session tunampa mtoto take home assignment ambao tunakuwa tunawasiliana na mzazi pia namna gani anaenda, na pia tunawasiliana na mzazi kuona kama ule mtoto amebadilika katika vitu tulivyomfundisha. Lakini kwa watoto wengi tumeona mabadiliko ni makubwa sana. Kwa mfano kuna mtoto mmoja aliumwa. Hiyo huo mwezi tulikuwa tunajifunza habari ya personal hygiene na magonjwa. Yule mtoto aliumwa. Bahati mbaya aliumwa UTI. Alafu nilikuwa nimeshafundisha UTI kwamba unaipata kama hujaflash choo, sijui hujafanya hivi, hujafanya hivi. Yule mtoto akamwambia, "Mama, usimwambie Madam Lilian kwamba naumwa."
Itakuwa mbaya.
Akamwambia, "Kwa sababu gani?" Akamwambia, "No, atajua sikuflash choo, sikufanya hivi, sikufanya hivi."
Na nimeshafundishwa tayari.
Yes, kwa hiyo nikaona kabisa hichi kitu ambacho ninafanya kina impact. Huo ni mfano mmoja, lakini iko mifano mingi sana. Watoto wanaweza kujieleza, wanaweza wakajibu maswali vizuri darasani, kwa sababu kwa kusoma vitabu mtoto anapata maneno mengi, anapata jinsi ya kujieleza vizuri, anapata yani vitu vingi sana. Kwa hiyo nimepata majibu mengi na reaction nyingi kutoka kwa wazazi kwamba hichi kitu ni kizuri na